Karibu katika jambo la leo la Aprili 18 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari honoris causa ya uchumi kutoka kwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Ankara nchini Uturuki Profesa Necdet Ünver kwenye hafla iliyofanyika chuoni hapo leo Aprili 18. Rais ametunukiwa shahada hiyo katika siku yake ya pili ya ziara ya kikazi nchini Uturuki, ambapo hii leo pamoja na mambo mengine amekutana na kuzungumza na wanafunzi wa Tanzania wanaosoma nchini Uturuki wakati akijiandaa kuingia ukumbini kwa ajili ya hafla ya kutunukiwa shahada ya heshima ya udaktari ya uchumi katika Chuo Kikuu cha Ankara tarehe 8 Aprili 2024. Ziara ya Rais Dr. Samia nchini Uturuki inatokana na mwaliko wa rais wa taifa hilo Recep Tayyip Erdogan, ikiwa ni lengo la kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia, kiuchumi na kijamii kati ya Tanzania na Uturuki. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Abdulrahman Kinana akiwa Bunda mkoani Mara amewataka watendaji wa serikali nchini ikiwemo mawaziri wameshauriwa kuacha kutoa ahadi zisizotekelezwa kwa wakati, kwani kufanya hivyo ni kuichonganisha serikali na wananchi. Akisikiliza kero za wananchi, Kinana pia amekemea vitendo vya baadhi ya watu kunyonya vijana kwa kuwakopesha pikipiki za kubebea abiria maarufu kama bodaboda na kisha kuwatoza riba kubwa, ambapo ameitaka serikali kutazama namna ya kuwawezesha vijana.
Nataka nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi na watendaji serikalini wasitoe ahadi kwa wananchi, ahadi ambazo hawajajiandaa, hawajajipanga, hawako tayari kuhakikisha kwamba ahadi zinatekelezwa. Na mfano mzuri ni Nyatwali. Wamekuja mawaziri hapa sita, wakasema msifanye shughuli yote, hameni. Wakauliza wananchi, sasa itakuwaje? Wasema hela ziko tayari, kumbe hela hamna. Anakuja mwingine, hela hamna. Alafu nakuja kuulizwa mimi ninajibu gani sasa? Kila mtu ukimuuliza, tuko kwenye mchakato. Tatizo hili tukubaliane, ama linaisha, watu wanalipwa waondoke, au ninyi hamna hela, watu waendelee na maisha yao.
Na waziri mkuu wa Katari Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani anafikiria tena jukumu lake kama mpatanishi kati ya Israel na Hamas, amesema jana wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Doha akiwa na wenzake wa Uturuki, na kusema upatikanaji wake umekuwa ukichukuliwa vibaya bila ya kufafanua. Ameeleza kwamba suala hilo limechukua miezi mingi na tofauti zimekuwa zikiongezeka, akisema siku zote tumefanya kazi kwa karibu na washirika wetu katika upatanishi, Marekani na Misri, ili kuziba mwanya na kuwasilisha mapendekezo kulingana na hayo. Qatar, Misri na Marekani wamehusika katika mazungumzo ya kufanikisha kupatikana kwa sitisho la mapigano ambalo litajumuisha kuachiliwa kwa baadhi ya mateka ambao wanaendelea kushikiliwa na Hamas huko Gaza na Israel kuachia wafungwa wa Kipalestina. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali, endelea kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, WhatsApp channel pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo.